Nimeona jana na nimesikia hata katika mazungumzo ambayo imeletwa hapa. Mimi nataka kuomba watu wa Kajiado, mambo ya vurugu, mambo ya kuharibu biashara, that should not be hii DNA ya watu hapa, kwa sababu sisi wote, hata mimi niko na shamba hapa Kajiado, na jamii ya Wamasai wametukubalia tuishi pamoja hapa ili tuwekeze mali yetu, isikuwe ni sisi tunaharibu ile mali ambayo sisi tumeiweka hapa. Kuna viongozi kutoka Kajiado hii, viongozi ambao hawana haja na mali ya watu, kazi yao ni kuharibu. Na nimeona wengine wanalia sana, watu wakianza kushikwa, mtu anaanza kulia, anasema, "Oh, mgongo inauma, mtoto ni mgonjwa." This government ya President William Ruto na Professor Kindiki will deal very firmly kwa wale ambao wanachochea na wale ambao wanaharibu mali ya watu. Na nimwambie former deputy president, kwa sababu mimi ni chairman pia wa National Intelligence Service, ameongea kule Amerika akisema ati yeye anafuatwa na officers wa National Intelligence Service 40. Rigathi Gachagua, there is no officer from the National Intelligence Service who is trailing you because you are just simply running away from your own shadow. Kuna mtu anakufuata for what? Wewe ile damu ya vijana ambao umemwaga hapa ndio inakusumbua ukiwa hata Amerika. Ukiona shadow unafikiria kuna mtu anakufuata. There is no one who has an interest of you. But when you come back to the country, all those people that you've been using to finance and to orchestrate violence against innocent people, I want to tell you, this government will deal with you firmly, squarely and properly mpaka muingie laini.